Mtazamaji wa Global TV Online, naitwa Imelda Mtema, nipo katika visiwa vya Unguja, nimekuja kufata exclusive kabambe kutoka kwa mwanamuziki maarufu visiwani hapa, Jamila Abdalla aka Baby J. Kuna vitu vingi tutaenda kuzungumza naye, kuna vitu vingi tutavisikia, ukimya wake, mahusiano yake, vitu vingi. Karibu tuungane. Baby J, tuko hapa Zanzibar. Kwanza kabisa tunataka tujue kwa nini ulikuwa kimya kwa muda mrefu, na wakati ulikuwa ni mwanamuziki ambaye ndio unaisikika kwa visiwani hapa, ukimya wako umesababishwa na nini? Kwa nini ulikuwa kimya? Unafanya nini? Au labda kuna kitu kingine unakifanya mbadala na muziki?
Yeah, nina mbali na mziki na maisha yangu mwenyewe pembeni ambayo simruhusu kila mtu ajue kwamba niko wapi nafanya nini, lakini niko na vitu vyangu mwenyewe private na ambavyo pia vinanifanya niwe mkimya kwenye mziki.
Kwa hiyo labda umeachana na muziki au umepumzika na muziki, labda hivyo vitu vimekufanya sasa muziki uweke kando.
Haijawahi kutokea nikasema nimeacha mziki au labda itatokea siku nitaacha mziki, kwa sababu nina kipaji, so naweza kufanya mziki hata nikiwa na miaka 100 au 80, naweza kufanya hivyo. Kinachotokea ni kupumzika tu, kasema sasa hivi uangalie kitu hichi, ufanye hichi, kwa sababu hamna mtu ambaye aliandikiwa kwamba wewe ukizaliwa ukiwa mwanamuziki ni lazima utakuwa superstar au I mean, utakuwa muziki utakulipa. Yeah. Tunachojua tu na kipaji na naweza kufanya muziki anytime. Niliangalia hivi nikasema kwanza ngoja nitengeneze msingi mzuri alafu ndo niendelee kufanya muziki, kwa sababu muziki wa kwetu Zanzibar kidogo una changamoto.
Labda kwa watu ambao wanakufahamu toka zamani, labda leo ambaye hajakuona miaka 4 5, akikuona atakuona umekuwa tofauti sana, umebadilika umbo, yani kila kitu, yani sio rahisi mtu kukutambua kwa mara moja. Labda ni nini? Maana kuna mwingine anabadilika kutokana na maisha, anabadilika kutokana na mambo mazuri ambayo anakutana nayo. Sasa kwa upande wako nini? Kwa sababu hata mwili umekuwa tofauti na miaka hata mingine 3 4, watu wanakufahamu.
Kwanza ni kuridhika na pia aina ya maisha ambayo niko nayo kwa sasa. Unajua kama ningekuwa niko kwenye muziki ile 100% nisingeruhusu mpaka kuchange hivi. Lakini kutokana na kitu ambacho kwa sasa hivi nafanya najishughulisha nacho, ni lazima kuongezeka mwili. Lakini kingine zaidi ni baada ya kujifungua. Baada ya kujifungua pia mwili umeongezeka kama mzazi yote anavyokuwa yani baada ya kujifungua, lakini wenyewe wanasema baada ya miezi kadhaa mwili unapotea. Lakini pia sana ni kuridhika, naweza kusema hivyo.
Hongera kwanza kwa kujifungua, lakini kingine pia inawezekana umejifungua labda basi unapata mauangalizi mazuri kutoka kwa baba mtoto au kutoka kwa mawifi, kwa mashemeji. Hilo unalizungumziaje?
Kitu kikubwa ni aina ya maisha ambayo nimeichagua ndio yananifanya nimekuwa hivi. Nimerelax.
Okay, umeniambia umejifungua, lakini ukiwa umejifungua basi kuna baba mtoto uko naye hapa au unaishi peke yako? Yani nataka kufahamu, au mmefunga ndoa kama hicho?
No. Siko naye.
Haujafunga, hauko naye kwa maana kwamba mmeachana au nini kimetokea? Kwa sababu kwanza mtoto ana umri gani?
Miezi 6.
Yeah, kwa miezi 6 na maana mtu mmezaa naye, na maana lazima mtakuwepo pamoja au kuna kitu, yani kwa sababu bado mtoto ni mdogo. Hilo unasemaje?
Hiyo siwezi kuongea. Siwezi kuongea hiyo. Iache ibaki tu kwangu.
Haya, lakini basi katika wiki 2 au wiki moja iliyopita ilikuwa inadaiwa kwamba baba ambaye umezaa naye mtoto sasa hivi ana mahusiano mengine na Esma ambaye ni dada wa mwanamuziki Diamond, na kulikuwa kunaonekana picha mbalimbali kwenye mitandao akiwa naye, picha za kimaaba, yani hivyo ambavyo kionyesha wazi kwamba tayari kuna mahusiano mapya yameanzishwa pale. Sijajua wewe kwa upande wako umelichukuliaje hilo?
Chukulia kawaida tu. Kwa sababu ilitokea nikawa niko naye mimi na picha pia zilikuwepo, so Kama pia ziko picha nyingine, na maana kuna mahusiano mengine yameanza. So unaona kawaida tu.
Kwa hiyo nawe una picha zako na yeye za kimaba kama baba na mama.
Of course, yes.
Lakini baada ya kuona zile picha ulifanya nini? Kwa sababu unaamini cha kwanza labda utamuuliza mwanamume wako au utaanza kufuatilia kwa Esma, kwa sababu pia sijui kwa upande wa Esma labda mnajuana kabla ya hapo,
Yeah, namfahamu, yeah. Namfahamu sana.
kwa maana kwamba ni rafiki yako au mlishawahi kukaa mkazungumza au mkaongea na au labda anayafahamu mahusiano yako ya wewe na huyu mwanamume wako,
Esma hawezi kuwa rafiki yangu. Esma atakuwa dada yangu kwa sababu kanizidi kila kitu. Yeah, kanizidi umri, kanizidi, I mean, mwenzangu yeye ana watoto sijui watatu, sijui, I don't know. Kwa hiyo hawezi kuwa rafiki yangu, ina maana atakuwa dada yangu. Kwa hiyo kama ni dada yangu tunafahamiana hivyo. Namfahamu hivyo kama dada yangu. Yeah.
kwa maana kwamba unafahamu kama dada yako. Je, mlishawahi kuongea? Namaanisha kwamba kukaa kuzungumza kama tunavyokaa tunazungumza, tunapiga story mbili tatu, lakini pia alishawahi kuyafahamu mahusiano yako haya ambao yalopita?
Esma alikuwa anafahamu kila kitu na ni mtu ambaye pia alishawahi hata kuwasiliana na mimi. Ni story ndefu kidogo, sio ndefu sana, lakini anafahamu na alikiri kwamba ananichukulia mimi kama ndugu yake pamoja na baba mtoto wangu kama mdogo wake. Kwa kuwa alikuwa anataka kuna kitu kukiweka sawa, mimi nilikosana naye huyu baba mtoto wangu, kwa kama anataka kuweka usawa, lakini ndio hivyo, baada ya siku chache naona mambo yamekaa sawa.
Baada ya kuona mambo yamekaa sawa, kwa maana kwamba picha mbalimbali zikionyesha kimaba, je, ulichukua hatua gani? Ulimpigia Esma kumuuliza au ulimpigia mwanamume baba mtoto kumuuliza nini kinaendelea, kwa sababu unaamini kwamba yule alikuwa kama mshauri wenu kati ya wewe na baba mtoto wako?
Sijampigia simu mtu yoyote, sijamuuliza mtu yoyote, kwa sababu kama nilivyosema awali kwamba mpaka kitu unakiona vile, ina maana tayari kuna makubaliano kati ya wawili. Yeah. Ina maana wao wameelewana zaidi. Tofauti ilivyokuwa kuna watu watatu kwamba yeye alikuwa ananiambia usiwe hivi, usiwe hivi, msiwe hivi, sijui mtoto bado mdogo. Ina maana kwetu sisi maelewano hayakuwa, ina maana wao wameelewana zaidi mpaka kufikia hatua hiyo. Kwa hiyo mimi sikuweza kumpigia mtu simu kwa sababu tayari wameamua. Sio. Sikumpigia mwanaume wala sikumpigia mwanamke. Naangalia tu
Kuna chombo kimoja cha habari kilimfuata Esma na kuzungumza naye kuhusiana na hilo sakata, lakini Esma alisema kwamba yule mwanamume hana pete wala hana cheti cha ndoa, kwa ni mtu ambaye yuko huru kwa vyovyote. Sasa sijajua hilo wewe unasemaje?
Sasa hapo nahisi mtu angejibu nini? Au labda jibu gani lingekuwa angekuwa na jibu gani jingine zaidi ya hilo? Lazima ajibu hivyo kwa sababu hakuna jibu ambalo wataweza kujibu ili mtu akamwona yeye ni muungwana. Kwa hiyo lazima ajibu hivyo. So ni sawa kwake. Kwa sababu mimi hata hivyo mwanaume mwenyewe sijaoana naye wala ni mtu ambaye tulikuwa tupo tunatengeneza plan za maisha. Kwa hiyo kwake mimi naona sawa. Unajua mimi nampongeza sana, acha tu. Kwa hiyo ni sawa.
Labda kuna kitu chochote unakimiss kutoka kwa baba watoto wako?
So siwezi kusema labda siwezi kufikiria chochote kwa sababu hakuwa adui yangu mpaka kufikia kupata mtoto, sio rahisi. Kwa hiyo hakuna kitu ambacho labda nitakimisi sana, lakini siwezi kusema kwamba yote alikuwa anafanya mabaya. Mema yake yapo ambayo labda na nitakumbuka. Ushaelewa, lakini hakuna kitu ambacho unajua when I say nitamiss ina maana ni kitu fulani ambacho kitakuwa kinani stress. No. Ni kawaida.
Sasa leo basi akataka kuja kumuona mtoto wake, kwa sababu yule unajua ni mzazi mwenzio, ana damu yake kwako na tayari mmeshachanganya damu. Uko tayari?
Hayo ni maamuzi yangu. Maamuzi yangu kwa sababu Mtu anaweza akaja akashabebeshwa mizigo huko, akaja kuniletea mimi, itakuwa no. I'm sorry.
Mizigo naongea ni mizigo gani? Eh? Okay, na labda kwa upande wako yeye kama baba, kwa sababu naamini angetaka kujua basi hata maendeleo ya mtoto toka kipindi hicho, basi na yeye amekaa kimya kujaribu kutafuta au kukupigia simu au kutafuta ndugu zake wa karibu kuzungumza na wewe.
Kusema kweli mimi ndo sitaki. Mimi sitaki. Yeah, kwa sababu unajua ukiwa na mtu, iwe mwanamke mwanaume, tayari akiwa ameamua kutaka kuanzisha kitu kingine, na maana katikati kunakuwa na mvutano. Mimi mambo ya kuvutana siwezi. Yeah. Yeye yuko katikati, mimi mambo ya yani mimi nivute na kule siwezi, kwa sababu vitazaa vitu vingine hapo tofauti. Kwa hiyo mimi nilichoamua kwamba basi sitaki tena chochote, kwa sababu Mungu ndo anatoa riski, Mungu ndo anamfanya binadamu wa survive. Kwa hiyo mimi naamini kwa upande wa mtoto wangu kila kitu kitakuwa sawa tu, hamna shida.
Kwa hiyo toka siku hiyo mambo ya kwenye mitandao hakujawahi kuletwa chochote, namaanisha kwamba matumizi ya mtoto kama baba alikuwa anatoa, basi kwa sababu hamjawasiliana, basi kwa hiyo matumizi yote ya mtoto hayajapatikana mpaka sasa.
Daimela, mimi sio mtu wa kuzungumza wallahi, lakini leo umenifanya niongee. Anyway, nasema kabla, yani baada hivyo, sijui kabla, sitaki kujua, lakini mimi ndo nimeweka stop. Sitaki kuona chochote. Sitaki kuona chochote. Basi iwe hivyo.
Na labda baba mtoto wako mna muda gani kwa sasa hivi, au mmejuana kwa muda upi mpaka mmefika hatua ya kuamua kuzaa mtoto pamoja?
Tuna almost miaka, inaingia miaka 4 saizi nadhani. Inaingia miaka 4. Yeah.
Na mlikutana wapi? Naye ni mwanamuziki?
No. So mwanamuziki. So mwanamuziki. So mwanamuziki Diamond.
Kwa hiyo mlikutana tu au mlijuana kitambo zaidi ya hiyo miaka 4?
Hivyo yani kitambo.
Kwa hiyo kwa sasa hivi napenda kufahamu unaishi na nani au unafanya nini hapa ulipo baada sasa kuona kwamba mtoto unayo majukumu ya kumlea wewe kama wewe.
Of course nilikuwa nakaa mwenyewe, lakini kwa sasa hivi kwa sababu ya mtoto lazima niwe karibu na family, yani niwe karibu na mama. Kwa sababu kuna time naweza ikatokea nikawa labda natakiwa kuwa nje ya nyumbani, nje ya Zanzibar. Kwa lazima niwe kuna mazingira nimeshatengeneza ya mtoto wangu kuwa na bibi yake karibu. Kwa hiyo niko saizi na mamangu, nakaa nyumbani kabisa na mamangu kwa sababu ya age ya mtoto wangu. Siwezi kukaa mwenyewe peke yangu.
Labda kwa sasa hivi kwa sababu mko kwenye migogoro na inawezekana migogoro ikatokea mtu akaamua kuwaita pamoja wewe na mzazi mwenzio, mkakaa mkasuluhisha, je, uko tayari?
Sasa suluhisho nini? Labda hakuna mgogoro na Imelda. Huu sio mgogoro, ni maamuzi. Kwa sababu hata kitu ambacho kipo kwa waelewa wanaelewa. Kwa watu ambao wametuzidi raba age pia watakuwa wanaelewa kwamba mapenzi yapo, lakini sio ungwana. Kwa mfano kwa baba mtoto wangu au kwa Esma. Kwa sababu kupenda ipo, of course hatukatazwi, na mtu anaweza kumpenda mtu yoyote, anaweza kumpenda hata kakake akafanya naye, amini akawa naye kimapenzi. Hayo mambo yapo. Lakini sio busara kwa sababu ya hakukuwa na tatizo hilo mpaka kufikia yani ikaonekana hivi. Sikuwa na tatizo na Esma, wala hakukuwa na tatizo kubwa kwa upande wa mimi na baba mtoto wangu, kwamba mpaka labda nione picha watu wanashikana makalio, nione picha kitandani. Haikupaswa, sababu ni kuamua tu bana, mimi nimeamua saizi Esma labda kuamua kuwa na baba mtoto wa Baby J, fine, inawezekana. Mbona watu wanafanya sana? Ndio maana kidini pia ikaandikwa sheria 4, unaona. Lakini kuwe na mipaka, heshima, kwa sababu kuna leo na kesho. Hamna mtu ambaye anajua kesho.
Isifikie hatua tukikutana hata barabarani tukashindwa kusalimiana kwa sababu ya mapenzi. Ni vitu vya kupita. Kati mimi labda naanza naye, sikujua kama mwisho itakutokea kitu kibaya kama hichi. Sio? Kwa hivyo vitu vipo, haina haja mpaka kufanya mnakaa kabisa mna make plan kwamba ngoja tufanye hivi, tumkomoe. Haikutakiwa hiyo hivyo, kwa sababu hamna mtu ambaye mimi nilikuwa na ugomvi naye kati yao. Sikuwa na ugomvi na baba mtoto wangu wa kufikia hatua hiyo kwamba labda nimuonyeshe kama naweza kumshika mwanamke mara tatu, naweza kuwa na mwanamke yoyote. Haikupaswa. Vizuri unaacha, unasema tu nataka kuwa na huyu basi, kwa sababu hata mimi wapo nilioacha au wapo ambao nilikuwa, au unaweza kuwa na mtu yoyote, sio? Na hasa kwa upande wa bibie, alishapita ndoa nadhani hata kadhaa, hakuzipanga lakini zimetokea. Kwa hiyo mtu lazima ufikirie mara mbili kwamba nikifanya hiki kitu baadaye kutakuwa na nini. Mimi sina tatizo nao wote wawili, na pia nabariki mapenzi yao.
Na labda nilichokuwa nataka kuuliza, kwa sababu vitu ambavyo tayari viko kwenye mitandao, ina maana baadhi ya ndugu wa mwanamume watakuwa wameviona. Kuna yeyote ambaye amechukua tu kukupigia simu, kuwaita, basi labda kujua nini kilichoendelea?
Mimi Daimelda simu yangu kusema kweli nimeblock namba zote. Yaani sikuwa napokea simu kwa sababu watu wangu wa karibu kila kitu wanachokiona, unajua ile mtu kitu kama hajategemea, kwa akiona kitu ile ananipigia masimu mengi, simu nyingi, simu nyingi. Kwa hiyo nikaona nikaa nimeblock. Of course kuna simu niliipata kutoka kwa ndugu zake, lakini hatukufikia, yani sikuwa na, yani siku kama ninavyokuambia sikutaka kuongea chochote. Yeah, hivyo. Kwa mpaka na yeye mhusika alipopiga akaona lakini alinipigia kwa lengo la kwamba hajapenda, kwa nini inakuwa hivi. Ndio hivyo, ndio hivyo, ndio ishakuwa.
Na kwa vile na wewe una wazazi na unasema kwamba hapa unaishi nyumbani, ina maana wazazi, baba mama, watakuwa washaujua uhusiano wenu kwa sababu tayari mmezaa. Wao kama wazazi wanalichukuliaje hili?
Kusema kweli hamna mtu ambaye amependa. Na mpaka ikafikia time nikaulizwa kuna kitu gani hasa mpaka mtu raba anakulipa hiki. Jibu lilikuja no, kwa sababu sikuwahi kuonyesha chochote kibaya kwa wote, ni kama ninavyokuambia. Kwa hiyo familia yangu haijapenda, lakini sisi ni waungwana. Ya wakanipa maneno ya busara kwa sababu sijawahi kuzaa, sijawahi kujua uchungu, sijawahi kujua yani kwamba ukilea alafu ukipata changamoto hizi unakuwaje. Kwa hiyo walionizidi wakawa wananipa maneno ya busara. Familia yangu wananiambia vitu vya kawaida, vitu vya kupita, mwachie Mwenyezi Mungu basi. Na nikisema kumwachia Mwenyezi Mungu sina maana kwa maraba kama watu raba watakavyohisi kama sijui mimi nimeibiwa. No, haiwezi kuwa hivyo. Hamna mtu ambaye anaibiwa. Ukisema mwachie Mungu ina maana kwa kitu ambacho wao wamekitengeneza. Unajua siku zote usimuumize mtu ambaye hajakukuumiza. Usimfanyie ubaya mtu ambaye hajawahi kukuwazia ubaya. Kwa hiyo sijawahi kufikiria kufanya ubaya wala sijawahi kuwa na ubaya na mtu. Basi tuangalie movie.
Diamond sasa hivi ni mwanamuziki ambaye anajulikana sana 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 nje ya nchi. Yaani mbali, ni mwanamuziki kweli ambaye pia anawapa sana nafasi wanawake sasa hivi. Labda ushajaribu kumfuata kwa ushauri vitu fulani mbalimbali ili uweze muziki wako kaendelea.
Nachoamini, naamini sana kipaji changu, naamini kama kitu kipo kipo. Sijawahi kusema nimwambie sijui labda nataka unisaidie hivi, lakini nachoamini au kilichokuwepo ni kwamba Nasibu ni, naamini imani yake, naamini mapenzi yake kwa mtu ambaye ana talent. Niko naye vizuri, tunaongea vizuri, tunaheshimiana, tunawasiliana sometimes kwa sababu ya mambo ya kazi, labda ikitokea nataka hiki nataka hiki, lakini sijawahi kusema nimwambie labda nisaidie niweze kufanya kitu fulani.
Umesema kwamba alishawahi kuandikia nyimbo, labda hiyo nyimbo unayo, hujaamua kuitoa, utaamua au nyimbo alibaki nayo, na ni nyimbo ilikuwa inahusiana na nini?
Unajua kwa time ile Sijui ilikuwa ni nini, lakini wimbo wenyewe ni ule Mawazo. Ya, alinichorea ule Mawazo, tulikuwa studio kwa Maneke. Nilikuwa nishaanza kuingiza kama verse moja. Lakini mimi nikapata problem kidogo, nikatoka Dar, nikabidi nirudi Zanzibar, sikumaliza ule wimbo. Nilipokuja Zanzibar tena nikakutana na kijana mmoja anaitwa Ude Ude, marehemu sasa hivi. Ude Ude akaniambia kuna beat nimeisikia kwa Maneke nzuri Baby J, naomba niandikie juu. Kumbe beat yenyewe ndio ilikuwa ile ambayo alinitengenezea, tulifanya na Diamond. Akaandika, basi unajua nimerekodi ule wimbo pia. Nikasema huku na rekodi huu na kule nitaenda nitafanya ule. Kwa hiyo nilipomaliza kurekodi huu wa huku, hafla ukaenda ukavuja. Kwa hiyo ulipovuja pia na Nasibu nadhani hakujisikia vizuri, akahisi kama alipoteza time yake labda kuja kunifanyia kitu fulani kizuri, lakini haikuwa. Kwa hiyo kukawa kuna kitu fulani katikati hapo. Kwa hiyo nikashindwa ule kumaliza, ndo kama ilivyo yani, ikabidi akauimba yeye mwenyewe sasa, akaumaliza.
Kwa yule mwimbo wa Mawazo ambao ameimba Diamond, ambaye Diamond alishawahi kuulizwa ule mwimbo alimuimbia nani, akasema aliwahi kumwimbia Jack. Kwa hiyo katika ule mwimbo alivyomwimbia Jack, na wewe ulikuwa unajua kwamba alikuwa anamwimbia Jack?
Yeah, kwa sababu kuna kitu fulani cha zamani kidogo, saizi naona hakina maana kukiongea, kishapita. Lakini naelewa, najua kila kitu. Bwashe, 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 amenirubuni bwashe, bwashe. Haya mapenzi kama politician, sikujua kweli nilivyomsaminisha. Siku za mwanzo alinipagawisha, mapenzi matamu nikajisahau kabisa. Kumbe ni jini mtu asiyejua hisani, nilimpa kila kitu yeye akajifanya yawani. Asiyejua kupenda yeye hata umfanye nini, atakuacha unakonda hata yeye hatolithamini. Asiyejua kupenda. Bwashe, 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 amenirubuni bwashe.
Kutoka hapa visiwani Zanzibar tulikuwa na mwanamuziki Baby J na mimi mtangazaji wenu Imelda Mtema, nyuma ya kamera yuko mwenzangu Robert Asgard. Tunawatakia siku njema, tunawaambia kwaheri. Ni wakati sasa kwenda kula tende na arwa na mambo ya urojo. Bye.
Kariakoo Bazaar inakuletea bonge la ofa.
Bonge la Kariakoo.
Twende sawa na Kariakoo Bazaar. Zipo tairi za magari za kila size, kuanzia gari ndogo, mabasi hadi matruck. Zinadumu na himilivu kwa barabara zetu.
Tupigie 0713741744.